Kumbukumbu zinatuonyesha kwamba jiwe la msingi la uwanja wa mpira wa Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora liliwekwa na Waziri Mkuu, lakini pia ambaye alikuwa ni makamu wa kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Joseph Sinde Warioba, tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1987. Hili ni lango kuu, lakini pia wakati huo huo kumbukumbu hizo zinatuonyesha ya kwamba uwanja huu ulifunguliwa na Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye wakati huo alikuwa ni mwenyekiti wa CCM, lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1990. Hizo ni kumbukumbu tu kutoka hapa mkoani Tabora. Nikufahamishe tu ya kwamba Twa kwa nguvu GB Pazo niko hapa Tabora. Basi nitakuletea japo kwa ufupi kumbukumbu kutoka katika mkoa huu ambao una historia kubwa kabisa, ikiwemo harakati mbalimbali za ukombozi wakati huo enzi za mkoloni, kwa mujibu wa historia ambazo tunazisoma. Kwa nje basi huu ndio uwanja wenyewe, uwanja wa siku nyingi kidogo ambavyo tunauona. Tutapiga baadaye story kidogo kuhusiana na mkoa huu wa Tabora ambao kwa hivi sasa unaongozwa na mkuu wa mkoa Balozi Batilda Buriani. Mkoa ambao kwa Tanzania una historia pia kubwa kabisa. Utakumbuka wakati huo wa ukoloni, basi baadhi ya machifu ama watemi walikuwa wakikutana hapa kwa ajili ya kujadili harakati mbalimbali za ukombozi wa Tanganyika kwa wakati huo, na mmoja wa watemi ambao ni maarufu sana kwa hapa Tabora basi ni pamoja na Mtemi Mirambo. Kwa mara ya kwanza Waarabu walipita hapa mwaka 1930, na historia inatuambia kwamba hawakupita hapa kwa ajili ya kukaa, bali walikuwa wanapita kuendelea na shughuli zao. Wakati huo iliweza kutokea vita, kwa sababu walilazimishwa kulipa mambo ya ushuru ama kodi. Ikatokea vita na wenyeji kwa wakati huo, na bahati mbaya walishinda hiyo vita na ukawa mwanzo wa Waarabu kukaa katika mkoa huu wa Tabora. Hiyo ndiyo sababu mojawapo ambapo kwa hapa Tabora kuna wakazi wa hapa ambao wana asili ya Kiarabu. Kwa hivyo historia inatuonesha hivyo. Naitwa GB Pazo, nitakutembeza kidogo. Hii ni BMG Online TV, fuatana nami japo kwa ufupi nikiwa hapa Tabora.
BMG pamoja daima.
Kwa wale ambao watakuwa na kumbukumbu, mkoa wa Tabora kwa miaka michache nyuma iliyopita, wakati akiwepo hapa mkuu wa mkoa mstaafu Agrey Mwanri mzee wa Toronto, mzee wa sukuma ndani, mkoa huu wa Tabora ulikuwa maarufu sana, na nilipofika hapa Tabora, katika vitu ambavyo pia wanamkumbuka wana Tabora ni pamoja na hamasa yake aliyokuwa akiifanya kuhusiana na ujenzi, kuhusiana na upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya alama kubwa ambayo mzee wa Toronto aliweza kuiacha hapa Tabora. Kwa hivyo historia ndiyo hiyo, japo kwa ufupi, japo hiyo ni ya siku za hivi karibuni, sio historia kubwa sana, lakini Tabora bwana ina uzuri wake. Sasa huu ndio uwanja wenyewe Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Ni uwanja ambao pia ni uwanja unaotumika kwa shughuli mbalimbali, kubwa zaidi soka. Na kwa msimu wa soka unaokuja, ligi ya soka hapa Tanzania bara, basi timu ya Kitayosce imeweza kupanda daraja kwa ajili ya kucheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hivyo huu ndio uwanja wenyewe kama unavyoona. Kwa msimu wa mwaka 2023-24 tutarajie kuona timu mbalimbali hapa Zikimenyana na Kitayosce ambayo imepanda ligi kuu kwa msimu ambao unafuata. Haya, kwa hivyo nakupitisha kidogo tu kuweza kuifahamu Tabora, mkoa ambao una historia nzuri na kubwa kwa Tanzania, kuanzia harakati za uhuru wa Tanganyika, harakati za ukombozi. Huwezi ukaitaja mikoa mingine ukaisahau Tabora. Twende pamoja. Sasa baada ya kutoka hapa nitakupeleka katika maeneo mengine pia ya mji huu wa Tabora ili uweze kujionea mandhari tofauti tofauti. Na kwa sababu uwanja huu ni wa siku nyingi, kama ambavyo nimekupa kumbukumbu hapo awali, nimedokezwa kwamba pia kuna mipango mikubwa sana ya kuboresha muonekano huu ambao unautazama kwa hapa nje. Pote hapa panapakwa rangi na kuwekwa dirisha za kisasa kabisa.
Mimi naitwa Engineer Gilbert, napatikana hapa Tabora.
Ndio.
Kumbe nimeambiwa na watu wa CCM nije kuona kilichoko hapa, lakini pia ni washauri kuweza kufanya marekebisho kwa ajili ya timu zinazotakiwa kuja kucheza hapa.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa kitu maandalizi yameanza, tuko tunaweka vyoo vya kisasa sasa hivi, lakini pia aluminium zinataka ziwekwe, lakini pia tumeanza system ya kumwagilia maji ule uwanja, majani yaweze kuchipuka vizuri, mipango yote iko vizuri.
Maandalizi yameanza. Kila kitu kinakwenda vizuri.
Kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Nikushukuru sana engineer.
Nashukuru sana.
Kwa wale ambao watahitaji kutoa maoni, ushauri kuhusiana na maboresho ya uwanja, pengine wanaweza kufikisha ushauri huo kwa njia gani?
Mimi namba yangu ya simu ni 0755 91 14 28.
Wakazi wa Tabora wanaotamani sasa kuona mabadiliko watumie hii nafasi.
Ndio.
Nikushukuru sana na kila laheri.
Asante sana ndugu yangu.
Haya. Haya, mtazamaji, taarifa njema hiyo kabisa kutoka kwa mhandisi ambaye amepewa dhamana ya kuja kuangalia uwanja huu. Kumbuka uwanja huu unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo maboresho pia yamekwisha kuanza kwa ajili ya kuhakikisha uwanja unakaa vizuri kwa michuano ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara ambayo itaanza msimu wa mwaka 2023 2024. Baada ya kutoka hapa uwanja huu wa soka, sasa tuelekee maeneo mengine kwa ajili ya kujionea mandhari zaidi. Ukizungumzia maisha ya kawaida kabisa ya wakazi ama wenyeji wa mji wa Tabora, basi huwezi kusahau kuhusisha maisha hayo na matumizi ya baiskeli. Matumizi ya baiskeli yana nafasi kubwa kwa wenyeji wa mkoa huu ambao wengi ni Wanyamwezi. Wana ukaribu kabisa ama vinasaba vya ukaribu kabisa na Wasukuma pia. Kwa hivyo hilo nalo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaipamba Tabora. Kumbuka Tabora pia asilimia kubwa ni wakulima, lakini pia ni wafugaji, na Tabora inasifika pia kwa zao la tumbaku. Wanalima tumbaku hapa Tabora, japo na mazao mengine pia wanalima. Usisahau pia Tabora ni maarufu sana kwa uvunaji wa asali, lakini pia zao la karanga ni maarufu sana. Wanalima karanga, lakini pia wanapenda sana kutumia kama kiungo muhimu kwenye chakula kwa hapa Tabora. Sasa wakati napitia pia historia kuhusiana na Tabora, nikaambiwa kwamba Tabora ilitokana na jina la Matobolwa ama unaweza ukasema Matohorwa. Matohorwa ni tuseme ni product ya mwisho baada ya kuwa umevuna viazi, umevikausha na kuvikatakata vile vilivyokauka, ambavyo ni chakula muhimu sana kwa wanatabora. Inaitwa matohorwa.
Mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Swali, mambo vipi kaka?
Nimekutana na mdau hapa Tabora, sasa sijui ana jambo gani anataka kuniambia.
Nimekuona kwa mbali nikasema mdau huyo.
Ukajua mdau.
Jamaa.
Kwa kipindi cha muda mrefu ambacho umekaa hapa, mbona watu wa Tabora wanapenda sana baiskeli?
Sasa ndio usafiri wa watu wa maskini, watu wa hali ya chini. Umeelewa bwana? Huu usafiri kwa sababu mtu aweze kuchukua taksi au achukue bajaji labda 2000.
Yani 500,000 mtu inampeleka sehemu anapo.
Sawa. Hii barabara ambayo tumetoka nimeambiwa inaitwa Madaraka hii.
Hii Madaraka.
Alafu hii inayoshuka huku chini
Hii inaitwa nani? Hii inaitwa Kigoma Road.
Kigoma Road. Aha. Sawa. Kwa hiyo tuende na hii ya Kigoma Road au?
Sawa sawa, hamna shida.
Haya. Sasa nilikutana na brother hapa kidogo nikawa nimesimama, lakini nilikuwa nawaeleza kuhusiana na historia ya jina Tabora. Kaambiwa kwamba Tabora imetokana na neno matohorwa.
Matohorwa.
Matohorwa ni viazi vile vimekaushwa vizuri, vimekatwakatwa michembe.
Viazi wanaweka chembe. Vinapikwa.
Sasa wakati huo Waarabu, Waswahili kutoka pwani na Wanyamwezi katika mazungumzo ya hapa na pale ile wakisema twende kule kwenye matohorwa, wakajikuta sasa wamefika twende Tabora badala ya kusema twende kwenye matohorwa.
Okay, boss. Sawa. Ndio. Ndio. Tabora. Tabora.
Kwa hiyo ndo neno Tabora likapatikana.
Ndio.
Okay, na hili soko linaitwaje?
Hii bana, hii ni soko Mkulima, lakini lilihamishwa. Hii inaitwa nani? Baada ya kutoka Mkulima ndio ikaletwa hapa. Hapa panaitwa nani nini? Kachoma.
Katoma.
Kachoma.
Kachoma. Ah. Sawa. Kwa hivyo tunaendelea kupata historia za hapa na pale. Mtazamaji, naamini utakuwa umepata historia ya jina Tabora. Kwa hivyo naendelea tu kukuonesha. Tabora pia ni miongoni mwa mikoa ambayo ina watu wengi, lakini pia shughuli kubwa ambazo zinapatikana hapa Tabora ni pamoja na kilimo, ufugaji, biashara mbalimbali zinafanyika hapa. Kuna shughuli pia za utalii ziko hapa. Kwa hivyo hii ndio Tabora ambayo umekuwa ukiisikia. Na nikufahamishe tu ya kwamba ukubwa wa mkoa huu wa Tabora ni takribani kilomita 76,151, na kati ya hizo asilimia 46 ni hifadhi za misitu, lakini pia asilimia 22 ni hifadhi za wanyama. Tabora hakuna ziwa mzee wangu.
Tabora hamna ziwa, kuna mabwawa tu.
Bwawa linaitwaje hapa?
Igombe basi hamna bwawa lingine.
Bwawa la Igombe.
Igombe.
Okay. Na Tabora pia ni miongoni mwa maeneo ambapo dini pia ilifika mapema. Kanisa kama la Moravian naona kwamba nilikuwa nasoma historia nikaona ni miongoni mwa makanisa ya kwanza kabisa kuingia. Hii ndio stendi kuu ya mabasi Tabora.
Hapa ndo.
Inakidhi mahitaji.
Wana mpango wa kuweka stendi mpya Ipuli.
Lipuli.
Ipuli kule.
Ipuli. Okay. Tunaendelea kuiangazia hii Tabora japo kwa ufupi, ni kuoneshe tu mandhari ambayo iko hapa. Na mwenyeji wangu ananiambia bado tupo Kigoma Road. Hii ndio barabara kuu eh?
Baba kuu. Tupo maeneo stendi mpya.
Okay. Sasa hivi tuko maeneo ya stendi mpya. Okay. Sawa. Na kwa haraka haraka pia mtazamaji, ni kufahamishe tu ya kwamba mkoa wa Tabora unaundwa na wilaya 7. Wilaya ya kwanza ni Nzega, ya pili Igunga, ya tatu ni Kaliua, na kuna Urambo, kuna Uyui, Sikonge, lakini pia Tabora yenyewe sasa.
Konge.
Naambiwa kwamba Tabora ni halmashauri, ni wilaya na ni mkoa. Kwa jina Tabora limependelewa kidogo. Mtazamaji, kwa sababu muda umetaradadi, niseme asante sana kwa hivi sasa, kwa sababu umekuwa mwema sana na umefuatilia japo kwa uchache kutazama mandhari tofauti tofauti ya mji wa Tabora. Nikushukuru sana, endelea kuwa pamoja na BMG Online TV. Ni kuahidi ya kwamba baki nami kwa ajili ya mji unaofuata. Naitwa JB Pazo na hii ni BMG Online TV.